Matokeo ndo kama hayo tumeweza kuona ni goli 4-1.
Pamoja.
Na amezungumza lingine kuhusu nini?
Nakukumbusha, nilikwambia hapa kuelekea mechi ya Simba na Orlando, Bandila alienda akakaa kwenye press, akaulizwa akasema tunawajua Simba, wana Kagere, wana Bernard Morrison is our former player, wana Chama, sio Chama, Chama hakumzungumzia.
Basi maalum kabla ya mechi akasemaje? Hakumtaja.
Wana Sakho, wana nani, wana nani, fresh kabisa kabla ya mechi. Baada ya mechi ndio mambo, oh, hatuna escort, hatuna nini, hatuna nini.
Tumefanyiwa fitna.
Na Charles naye umemsikia hapo. Hajasema kama ni sababu moja kwa moja, lakini karudia mara mbili au mara tatu kwamba second half umeona timu tumetembea zaidi ya kilomita 1000.
Kwanza nafikiri katika swali lilo muomba Gift amuulize ni kuhusiana na kwamba wamerudi na usafiri gani
Hapa akasema kwamba tumekuja na basi maalum
na kwamba ishu ya uchovu sio ishu.
mwanzo. Sasa kabla, yani mimi nakwambia haya maswali uyaulize mwanzo, kuna zile before and after, unazijua zile memes, basi ndo hapo. So ukienda kumchukua Charles unamuona hapa na of course ile ilikuwa ni factor ambayo ingeweza kuathiri kivyovyote vile. Kigoma sio Morogoro, sio Mlandizi. Kutoka kule kwa usafiri wa Costa kuja huku kwa hizo siku ambazo utaspend hapo, recovery kwanza itakuwa ni kwa ajili ya uchovu ambao umekutana nao safarini, alafu then ndio uanze kufanya mipango yako yako. Ilikuwa ni nzuri labda kwa upande wa uongozi namna ambavyo waliona, lakini
Hapo hapo najua James, leo tunaenda kwenye mbili tatu. Nikipata mwanya, wewe hali umecheza mpira huu. Sasa tunakuja kwenye swala hili hapa ambalo tumelisikia. Unajua wakati mwingine hata makocha kuna vitu ambavyo tunasema kwamba sio vitu ambavyo wanavizungumza vyote. Kwa mfano ratiba ilivyokuwa inaonyesha kwamba Ruvu Shooting wanaenda kucheza Kigoma. Na baada ya mechi yao ya Yanga watakuwa wanacheza Dar es Salaam na timu ya Simba. Sasa katika hili labda unahisi kwamba viongozi walimshirikisha kocha katika hilo na utaratibu wa usafiri wa kurejea hapa mjini, hizo recovery na vitu vyote viliweza kuweka kwenye meza kuonyesha kwamba tukitoka Kigoma tutarudi Dar es Salaam kwa usafiri wa namna fulani, na siku hiyo pia tuna mechi na Simba. Tunaenda kucheza na Yanga, tunarudi kucheza na Simba.
Ukitoka kucheza na Simba.
Hata kama ingekuwa kucheza na Simba, lakini kuja kucheza na Yanga.
Yote ni matumizi ya nguvu za ziada. Mpaka shirikisho la mpira duniani linakuja kukama na utaratibu wa ratiba kwamba mechi za mashindano at least kuwe na siku mbili, yani siku tatu tuseme, yani siku moja ya safari alafu siku mbili za mazoezi. Walishafanya tafiti, kwa hiyo wana scientific justification. Madhara huwa yanakuwa makubwa pale ambapo kunakuwa na tofauti kubwa ya kimazingira, kama wanatoka kwenye sehemu ya baridi sana wanakwenda kwenye sehemu, na hasa watu ambao wanatoka kwenye sehemu ya joto sana au baridi sana kwenda kwenye sehemu ya joto, wanatoka kwenye sehemu ya joto sana kwenda kwenye sehemu ya baridi. Hiyo ni moja kati ya madhara ambayo huwa kama kuna tofauti kubwa sana ya kimazingira. Lakini moja kati ya changamoto ambayo huwa inakuwepo kubwa especially katika kama hii ambayo umezungumzia Mkwasa, wanazungumzia fatiki, uchovu, hapo ndio huwa inafika hatua unaangalia, unajua kuna vitu ni vidogo sana ambavyo sisi huwa hatuvizingatii. Unajua katika vilabu vingine huwa wanazingatia kabisa wastani wa umri, yani wachezaji ambao mwasajili 30, umri wao ukijumlisha ukigawanya kwa idadi yao unapata ngapi? Ukipata 25, 26 sio mbaya, 24 sio mbaya, lakini ukipata 29, 30 fatiki ndio huwa sasa inakuja kuonekana. Maana yake ni kwamba wengi wanakaribia 30 au wengine wamevuka 30. Kwa hiyo ukijumlisha umri wao na ukigawanya kwa idadi yao unapata 28, 29, 30. Hapo sasa vitu kama hivi ndio huwa vinakuja kuonekana kwenye mechi kama hizi, kwamba umekaa ndio hata masaa 12 umesafiri yote ukiwa njiani kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo unafika ile tu mwili kurecover, kurejesha ule, maana yake inabidi pia na program za mwalimu, na program zote siku zote za hizo za wakati wa ligi huwa hakuna program za physical fitness za utimamu wa mwili, zote huwa ni recovery, ambapo utafika mtafanya warm up, kuchangamsha mwili, kurejesha umri, kurejesha mwili na ball feelings, kwa maana ya kuzoea mpira kutokana na vile ambavyo haujacheza labda siku mbili, kwa hiyo ball feelings, kwa hiyo labda na movement, set pieces na nini, lakini hakuna mazoezi ya utimamu wa mwili. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinakuwa na madhara
Kwa hiyo James, tunarudi kwenye ile eneo lako.
moja
kama unakuwa na wachezaji
Swali langu mimi hapa nilikuwa namuuliza Ali ni kwamba tunarudi pale ulikuwa unazungumzia club licensing, lakini pia je, wataalamu ambao wanaajiriwa na hizi timu wanathaminiwa mawazo yao?
viongozi Na hapo ndio hapo unapokuwa, kwa sababu mpaka Chaza anarudia mara tatu mara nne, it means hataki, anaongea kikubwa tu. Kuna mahala anawafikishia ujumbe.
Kwa kuwa wewe umesoma Cuba unaelewa.
Kuna mahala anawafikishia ujumbe, kwa sababu hii ratiba ipo kwa siku zote na inafahamika.
Inajulikana.
Kwa hiyo kuwapeleka kule Ilikuwa ni jambo jingine, inawezekana ilikuwa ni factor nyingine ambayo uongozi uliona, lakini namna ambavyo watarudi kwenye huu mchezo ilikuwa ni ina uwezo wa kumfanya mwalimu afanye kazi yake vilivyo, na wanakosa kitu. Ukiangalia in namba, wachezaji walibadilisha mmoja tena kwa lazima kwenye kikosi cha Ruvu Shooting. Kulikuwa na badiliko moja kwa lazima kwa sababu Rashid Juma alipewa red card kwenye mchezo uliopita.
Red card.
Kwa leo ili lazimu akose. Kwa hiyo mwalimu angerudia wale wale. Kwa sababu hapo unakuja kupata picha gani? Kwamba kwenye kikosi yuko na limit ya watu.
Yuko na limit ya wachezaji.
Kwa vyovyote na utaalamu aliokuwa nao Charles kwenye mechi hii angeweza kufanya hata rotation ya watu 6 8 upate new, kwamba kwa kuwa ubaki uchovu wa
Wakina Fulzolo Maganga,
Akina Fuzul Maganga ndio.
safari lakini usiwepo uchovu wa mechi.
Uchovu wa mechi.
Umeelewa? Yaani kuna uchovu wa safari unaweza ukabaki, lakini usiwepo uchovu wa mechi. Ndio kitu ambacho angeweza kufanyaje? Kukifanya, kwa sababu hawa wametoka kucheza dakika 90.
Kwa mtu ambaye hajatumika
Hawa wametoka kucheza mchezo dakika 90 tarehe 4.
spidi kubwa,
Na Yanga ni mchezo wa kasi, ulikuwa na matumizi ya nguvu.
matumizi ya nguvu.
Kivyovyote mwalimu anaweza akasema kesho hakuna kabisa kuugusa mpira.
Pumzikeni.
pumzikeni.
Alafu then tukutane siku ya tatu kuja kufanya ball feelings. Chezeni tu mpira alafu then nitaendelea na program. Hau wangeweza kuacha wengine Ruvu pale, baadhi ya wachezaji ambao wanaamini wangeweza, angegawa watu. Tunaona kuna baadhi ya timu huwa zinagawa wachezaji. Hata unaonaga ile ikifikaga ile Club World Cup.
World Cup.
Liverpool walibaki na wachezaji huku wakacheza FA, wengine wakasafiri wakaenda kucheza kule
Of course.
Wa Egypt walienda AFCON, wa National Al Ahly wengine walikuwa huku.
Asia. Unaelewa? Sasa kwa hawa ambao wako limited na kikosi, wanawatumia hawa, mzunguko ni hapo hapo kwa hawa wachezaji. Kwa hiyo hapa mimi Charles namuelewa Master. Kuna ujumbe anautuma mahali kwamba hiki sababu ni hii, kwa sababu kama ilikuwa tusifiche fiche maneno, sababu ya kwenda kule ilikuwa ni kutafuta pesa kufanya.
Pesa na kuamsha pia.
Mimi off camera nimekuuliza, Ruvu akicheza na Yanga Jamhuri Morogoro apati pesa?
Of course na mazingira pia labda ya Kigoma kwenda kuamsha ile nani.
Watu unaamsha hali, lakini angalia na ratiba yako. Ratiba ingekuwa ina kwamba una gap la siku 10 baada ya mechi hiyo, it's okay, lakini siku 4 tu, kwa sababu tarehe 4 leo ni tarehe 8, inamaanisha utoke Kigoma. Mimi nimeenda Kigoma na basi. Mimi nimeenda Kigoma na basi.
Ndio.
Mimi nimeenda na train, kumbe na basi.
Mimi nilienda na basi, nilienda na basi.
Leo siri zinafichuka.
Sawa, leo
Nilienda kwanza kituo kilikuwa cha kwanza kilikuwa Tabora. Sasa huo mziki kutoka hapa kufika Tabora tu kwanza. Alafu then sasa ile kutoka pale na uitoboe Kigoma, kwa sababu mimi
Uvinza hiyo unaitafuta.
Tabora, Urambo, Kaliua.
na ugeni wangu, yani mimi niliona tu kama ni safari ya kutoka Dar kufika tena Tabora, ndio tulianza asubuhi kutoka Tabora kwenda Kigoma hiyo siku.
Masudi yenye angeona tofauti hapa.
Pale barabara hao wamezoea hizo, kwa sababu ile barabara ukitoka pale ni rough road. Ile kutokea pale ilikuwa inatengenezwa.
Ya kutoka Tabora ni lami mpaka kufika Uvinza kidogo mbele ndio kuna vumbi kidogo.
Wewe unakujua vizuri, ila mimi
Wewe unapajua sana.
Ukifika Uvinza kidogo daraja la Malagarasi ukivuka pale mbele kidogo ndio kuna sehemu bado haijamaliziwa.
nimejumuisha tu kote, niliona rough road. Ukipita Kaliua kwa mbele kule.
Unavuka Urambo unapita Kaliua, ukifika mbele pale Malagarasi daraja lile pale Uvinza ndio kuna sehemu kidogo sasa ambayo of course ni sehemu ndogo, lakini unatembea muda mrefu kwa sababu bado
Kutokana na barabara sio
Usi
kutokana na
nzuri sana.
alikuwa anaenda safari ya bata, alikuwa kwa safari ya bata.
barabara, kutokana na mvua.
Sasa ya bata lakini akachoka.
Nikachoka. Sasa hao wanatakiwa kuingia kwenye picha afu akapige shoka.
Au haya, goli
Sasa waliocheza nao wenzao walipanda Nankonda.
unajua sasa nikukumbushe tu kwa leo, John Raphael Bocco amefunga goli.
John Raphael Bocco amefunga goli na ameendelea.
Lakini unakumbuka mara ya mwisho amefunga goli ilikuwa dhidi ya Namungo tarehe 18 mwezi wa 7.
Ilikuwa ni mechi ya mwisho.
Tarehe 18 mwezi wa 7.
Goli la penalty ambalo ndio lilimpa ufungaji bora. Siku 295 zimepita. Leo ndo anafunga goli.
Sele anacheka nini? Sele anacheka nini?
Of course Medi nani amini John Raphael Bocco ni mchezaji ambaye alishathibitika kwa sababu hata kuna wakati alipata injury, lakini aliporejea akarejea kama vile alikuwa anacheza kila siku. Sasa hapo ndo waga experience wanaita, hata kocha unamsikia anazungumza kwamba Bocco ni mzoefu wa kufunga, ni mtu ambaye ana instincts za kufunga. Umeona hata pale alivyoshoot, of course it was difficult angle, ni difficult angle. Na kipa hakuwa ametarajia kipa. Lakini uthubutu ule pale, angekuwa mtu ambaye hana instincts za kufunga, pengine angeweza kutana sio mara moja, sio mara mbili, angeweza kutana kugeuka ili amtafute mtu amsetie, kwa sababu kwanza ilikuwa kama mpira una move pembeni na yuko, it was difficult angle. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa wachezaji wenye uzoefu wanathibitisha kwamba uzoefu una thamani na uzoefu wenyewe ni uzoefu wa kufunga. Kwa hiyo ni kitu ambacho
Ni goli ile alifunga Jumapili na leo ni Jumapili amefunga goli.
leo ni Jumapili.
Kwa hiyo huyo ni John.
Kwa hiyo ni kitu ambacho anaendelea kuthibitisha kwamba Yeye bado ni mfungaji, ni mtu ambaye ana instincts za ufungaji na anaweza kufunga goli wakati wowote.
Lakini kuna kitu Ali, kuna wachezaji wana muda mrefu kwenye ligi, lakini wanasema yani wewe unapata tu uzoefu tu wa kucheza ligi, lakini experience bado zile basic hauwezi kuondokana nao.
Kitu gani James? Kitu gani James? Ondoka.
Umeliona ile goli alilofunga John? Umemwona Makaka mwanzo alikuwa wapi?
Yeah.
Alafu alikuwa anatamani kwenda wapi?
Of course.
Yeah.
Yule Igendelezi tulisema kwamba ni kipa chipukizi, ni mdogo na nini, lakini mtazame Makaka.
Kipa chipukizi.
Ngoja kwanza kabla ya goli kabla hiki kicheko
Kabana engo kabisa. Kabla goli halijafungwa.
Cha Matola.
cha Matola.
Ni benchi zima kama uliangalia Simba walikuwa wamefurahi wengi, wengine wakishukuru. Nimeona kina Mohamed Hussein nayo angalia, okay? Ulichokuwa unazungumzia hapa. Hii ni goli la Kibu.
Tazama.
Ile Kibu ile ya kwanza,
Hili ni goli la kwanza.
Yeah.
goli la kwanza.
Aliuma, alikuwa anauma na alifanya hivyo hivyo. Aliuma nguzo afu akatoka. Sasa Boko akawa ameleta mpira pale pale alipotoka.
Alipotoka pale pale pale.
Ndio kule kule tunarudi kama defender yupo, sikazuia. Kwa hiyo huyu anapiga, anatumia kuna research ndogo watu hawafanyi. Kuna mtu ana miguu yote miwili. Sio huyu akikufunga tunaweza tukakaa naye, lakini
Kulia na kushoto.
Kutumia miguu yote miwili.
bana mimi huyu mshambuliaji wa Simba ni hatari, anatumia mguu wa kulia. Kivyovyote akiwa kule atapiga cross, inawezekana kuna watu ndani.
Hii hapa ndio tunazungumzia.
Tazama.
Build up ya ile goli.
Yes.
Huyu ni Mhilu.
Ona blind side ile ya yule beki, lakini beki kauma naye kweli, unaona? Ona Samakaka alikuwa anatafuta nini?
Alikuwa anakwenda baada ya kuziba nia, baada ya kuziba nia post.
Huku ndani alikuwa anatafuta nini?
Ngoja niwaambie.
Alikuwa anaingia ku anticipate kwamba anakuja.
Kwa huyu ana muda mrefu, huyu ana muda mrefu kwenye ligi lakini hana experience.
Kesho. Nani Makaka?
Yeah, basic zinamsumbua.
Yani ana
Ila ni kipa ambaye mechi zikifika za Simba na Yanga, of course huwa ni hatari.
Ndio tuseme kwa sababu kama amecheza Stand United, amecheza Gwambina, amecheza Ruvu Shooting
hapo alikuwa anatarajia kwamba
Na kaokoa mashuti ya mastriker wengi.
zaidi ya miaka 6 alafu anafungwa goli la vile.
alikuwa anatarajia
Lakini pia lazima msifie John Bocco.
Tunasema ana muda na msifu
ndio
Msifu sana.
mfungaji, lakini kwenye kila kosa, kwenye wanasema kwenye football, ukiona kitu kimetokea kuna mistake sehemu. Kwa hiyo tunayoizungumzia hapa sio ability ya John kuconvert na kufunga
Ngoja
na hapa
lile goli, sio
nikuibie moja. Ukimsifia babako anajua kukimbia sana, msifie na anayemkimbiza.
msifie na anayekukimbiza.
anamkimbiza.
John Bocco kamuonyesha.
Si ndio?
Sasa Maswabuli anaongeaje sasa?
Sasa na mistake kama
Maswabuli anasemaje sasa?
hizi ndio huwa zinathibitisha football is not the game of mistake. Football is the game of utilizing opponent mistake.